Oh yes man, kwenye E-News kubwa kuliko story nyingine na muhusu jamaa anaitwa Nirva Super Mario, ni mwigizaji muda mrefu tunajua. Anasema kwamba mafanikio makubwa ambayo amepata katika sanaa yake ni kupata watoto, kwa sababu kuna watu sawa wanahangaika sana kupata watoto na hawapati. Mpaka sasa hivi Nirva ana watoto 6, lakini kila mmoja na mamake. Umeona eh? Yeah. Umeniinspire sana bro. Amepiga story na E-News ya EastAfricaTV. Nirva.
Sasa mafanikio yako ulionayo Nirva ni yapi?
Siwezi kusema kwa sababu mimi nitakwambia mafanikio yangu ni watoto. Watoto wangu wote nimewapata kupitia sanaa. Wanawake wote niliozaa nao wamenipenda kwa sababu ya Nirva. Kwa hiyo ile ni faida kubwa sana kuliko haya makopa wote tunanunua na yanapotea.
Kwa hiyo mafanikio yako kwenye sanaa,
Ni watoto mama. Nilivyokuwa mimi sio star, yani hata nikimtongoza mwanamke yote alikuwa hanitaki. Ila sasa hivi natongozwa. Ndio maana sitaki jina la Super Mario kwa sababu sasa ishafikia hatua kila mwanamke mwenye hela anataka kuwa na Nirva. Kila mwanamke mwenye hela anataka kuwa na Nirva. Maradhi ni mengi. Na mimi naipenda afya yangu. Watoto wangu wanakuwa ni wakubwa. Ndiyo, wazazi wao niliwapata kupitia sanaa.
una watoto wangapi?
Na watoto 6.
Mafanikio ya Nirva kwenye sanaa
Ni watoto tu. Hakuna kingine. Kuna watu watafuta watoto jamani, walia hadi kwenye mitandao mnawaona. Nina watoto 6. Tangia jumba la Zabu hadi sasa hivi nina watoto 6. Kila mtoto na mama yake. Iko hivyo.
na hakuna uliyemuoa.
Amua nilomuoa ni mmoja tu.
Yaani huyo ambaye mwenye mtoto mdogo?
Yupi?
Yaani mke wako yule mwanae ndo wa mwisho.
Yaani yule ndo nilopata naye mimi, na nilivyomuoa pia sikupata mtoto ndani ya ndoa.
Kwa yule hana mtoto, yule uliyefunga naye ndoa.
Hana. Zaidi ya yule ambaye nimezaa naye mimi kabla ya kuoana, nilivyomuoa hatukujaliwa kupata mtoto, nilivyomsifia yakatokea akatokea, maisha yanaendelea.
Kwa hiyo watu wasikujaji kwamba huna nyumba, huna gari, huna nini.
Huwezi kusema eti mimi nina nyumba, nina mbona watu hawasemi basi Nirva alienda Uganda kushiriki movie ya Uganda? Mbona hawasemi Nirva alienda Kenya kushiriki na kina Makodhe?
Mafanikio yako ni watoto.
Mimi naweza kusema mafanikio yangu ni watoto kwa sababu hizi hela kila mtu anapata. Magari hata muuza mkaa anapata.
Nyumba kila mtu anayo.
Si umeelewa eh? Lakini kupata watoto kupitia yani shida mimi nachofurahia ni kupata watoto kwa sababu mimi nilikuwa natongoza, mimi nilikuwa nakataliwa mimi. Lakini sasa hivi
Kwa sababu gani? Hela huna au sura?
famasiala ni anakutaka nani? Una usta, una hela, una kazi.
Lakini mbona kuna watu wamezaa na hawana ustaa, hawana hela, hawana kazi.
Ya kwa sababu alitongoza, mimi nimetongozwa. Mimi niliozaa nao wote wamenitongoza. Huo ni ukweli. Niliozaa nao mimi wote wamenitongoza, wote. Tumekutana kwenye Facebook, wengine tumekutana kwenye WhatsApp, wengine tumekutana kwenye, tena yule wa kwanza tulikutana kwenye Badoo. Unajua Badoo huko kwenye Badoo tukazaa mtoto yule mkubwa fresh. Tulikutana kwenye Badoo hivyo. Kwa hiyo yani ndio maana nasema hivi
Na hiyo ilikuwa ni plani yako ama ilitokea tu?
mimi sikujua. Mimi sijajua kabisa. Umeelewa? Yaani ni movie tu.
Hizi kazi mbili malengo sasa ni nini? Watoto tushapata sita na hizi sita na hisi wanatosha. Sasa hivi umelenga kutafuta nini?
Mimi nataka watoto tu.
Wangapi?
Hata wakifika 100. Yaani mimi malengo yangu nayotaka mimi mamangu. Yaani mimi ni watoto tu. Yaani ni watoto. Yaani hakuna.
Hela ya kuwalea unayo? Mama zao wana uwezo.
Hakuna. Ila mimi nataka watoto. Mimi nataka, yani mimi kikubwa, yani sitaki tu kuangalia kwenye kazi ninazozitoa, nataka sio nipate majumba, nijenge sio nini, sio maviwanda, sio no, nisiwe muongo. Hela nitakazozipata nitaekea watoto wangu, zitazobaki nitakula bata. Ila mimi nataka watoto tu. Yani nifyatue, nimezaliwa ili nijaze ulimwengu. Nishazaliwa tayari, namshukuru Mungu. Ibada ya kwanza. Ibada ya pili nimeoa, namshukuru Mungu. Kujaza ulimwengu ndo nataka niujaze, yani mpaka ujae, yani ufanyeje? Sherehe ya tatu inayobaki ya mwisho ni kufa tu. Yani tumezaliwa tujaze ulimwengu tufe, lakini tuoe.
Sasa kwa nini usioe mke mmoja ukazaa naye?
Ya nini sasa nataka watoto, nataka mtoto niwe nao Mwanza, Arusha niwe na mtoto, Mbeya niwe na mtoto, Bukoba niwe na mtoto, Kigoma niwe na mtoto, Zanzibar niwe na mtoto.
Hao wengi unawataka. Kwa hiyo yeyote ambaye yuko tayari kuzaa na Nirva sasa hivi nafasi ziko wazi.
Yaani vibaya mno. Yaani vibaya mno. Yaani aje tu tena ajitegeshe, awe kwenye danger zone. Nirva niko kwenye danger zone nakuja. Fresh. Nampa.
Ukiachana na hiyo issue nyingine ambayo amezungumza Nirva ni kwamba hapendi kuchezeshwa na watu ambao amewasaidia. Yani haiwezekani eti master akachezeshwa au yani master of steering, sijui unanielewa, Akafundishwa sasa na steering tena, kitu ambacho huwa hakitaki, kipendi kabisa, yani watu ambao wamewasaidia kwamba bwana tunatoka hapa tunaenda hapa, tunashuti hivi tunashuti hivi, baadaye pia waje kumfanya kwenye movie kama ni mtu ambaye ameshirikishwa, yeye hicho kitu hataki kabisa. Kwa sababu gani? Ameweka maelezo zaidi kupitia E News ya EastAfricaTV. Nirva Super Mario.
Kwani ulikataa tamthilia ya Uba wakati kule tunamuona wanacheza mpaka wakina,
Nilikataa sio kwa nia mbaya. Huwezi kumsajili kocha akawa mchezaji. Mimi sasa hivi nimefanya hii Butaya Vide ya Hassan Mbangwa na nimefanya tamthilia yangu ya Mr. Kipenyo na watoa wasanii wengine wapya kama nilivyomtoa Gabo, Wolper na waleta wengine. Sasa mimi ni kocha, mimi ni mwandishi. Mimi ndio nilombadilisha character Riyama Ali, dada yangu alikuwa na watu, kila mtu kuchukua Riyama analia. Kila mtu kuchukua Riyama analia. Nikamwambia Riyama kuna hii hapa tabu kiboko, tabu ya kuoleana, maharage mengi nekee na nini na nini, mcheza kuchamba na nini. Sasa hivi watu wanamchukulia Riyama mtu wa kuchamba. Sasa Riyama kwenye Mr. Kipenyo anakuja kivingine pia. Kwa mfano kama Ramata mdogo wangu na tamthilia yake hii ya Jua Kali, mbona ametumia wasanii wengi wapya na wa zamani kawachukua kidogo malegend na nini kwa ajili ya kibiashara.
ila wewe pale ufiti.
Umenielewa eh? Sio kama sifiti. Sipendi kuchezeshwa na watu niliowasaidia. Labda nikwambie kitu kama ukijui. Kuna movie inaitwa Chaupele.
Hupendi kuchezeshwa na watu uliowasaidia.
Niliowasaidia. Sipendi kuchezeshwa na watu niliowasaidia. Kwa mfano kuna movie inaitwa Chaupele.
Kwa maana gani?
Kuna movie nyingi ambazo walinifuata mimi kama mimi kuwasaidia. Sasa mdogo wangu, yaani kwa mfano leo tena nakusaidia. Umefika pale nilipotaka mimi ufike. Unaniajirije mimi?
Kwani tatizo ni nini? Si nimekuzidi kila kitu?
Hujanizidi?
Ah, ni bwana, kwa mafanikio gani?
Una what's gani? Ili
Kwani awadi ni shilingi ngapi?
una how much?
Una uwezo wa kusaidia hela ya gesti?
Unamiliki nini?
Kila kitu.
Utasema ila guest, mbona niliacha na mke wangu na akanitangaza vitu kibao hapa? Na nilioa sijachangiwa. Na nilimuoa kwa ndoa na nikajisifu nina mke mzuri kwa Bongo Movie yote alioa na nikaachana naye. Nilichangiwa. Mtu silaha yake ni mdomo. Mtu akitaka trend, alikuja hapa mdogo wangu YJ lelelelelele sema enda mjini. Sikia mtu anajua YJ cause of me. Mimi ni jalala. Ukitaka kunitumia nitumie unavyojisikia.
Sawa.
Kwenye ubaya tutumiane, tukae chini tuongee. Alikuja Nei katukana kaimba. Mbona Nei alichukua movie ya Super Mario akaimba kwamba Nirva ana gari ya milioni 10 hana sehemu ya kulala. Hivyo unaweza kununua gari ya milioni 10 kwa kipindi kile afu unakosa chumba cha 30,000.
Ambapo sasa hivi hiyo gari pia huna.
Ya, kwa sababu ile gari pia nishaigaa kama zawadi na nyingine na clown nishapanda grade.